Jenerali Davis Adolf Mwamunyange mstaafu, mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu, kwa kutambua uongozi wake makini na wa kizalendo kama mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania na kujitoa kwake kwa dhati kuhakikisha chuo kinaanza mwaka 2012 na kuanza kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake. Jenerali Venance Salvatori Mabeyo mstaafu, mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu, kwa kutambua uzalendo na utumishi wake kama mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, mjumbe wa bodi ya usimamizi wa chuo na mwasilishaji mada wa kila mara chuoni. Chuo kinaenzi mchango wake wa kuhakikisha kinatekeleza majukumu yake. Balozi Luteni Jenerali Charles Makakala mstaafu, mkuu wa kwanza wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua na kuenzi kujitoa kwake kwa dhati katika jukumu alilopewa la kuanzisha Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, pamoja na jitihada zake za dhati kuweka msingi imara ambao umeleta mafanikio tunayojivunia leo. Balozi Luteni Jenerali Yakub Hassan Mohamed, mkuu wa tatu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua na kuthamini uongozi wake kama mkuu wa tatu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi na kujituma kwake kusimamia dira, dhamira na malengo ya chuo, kuendelea kutambua mchango wake kama mtoa mihadhara wa kozi ndefu na kozi fupi. Balozi Meja Jenerali Jacob Gideon Kingu mstaafu, mkuu wa nne wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua na kuthamini uongozi wake na kujitoa kwa dhati katika kutekeleza dira na dhima ya chuo wakati wa utumishi wake akiwa mkuu wa nne wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Hayati Luteni Jenerali Paul Peter Masao mstaafu, mkuu wa tano wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kuenzi uongozi wake akiwa mkuu wa tano wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kujituma kusimamia na kutekeleza malengo ya chuo. Amewakilishwa na mke wake Clotilda Paul Masao. Brigedia Jenerali Jackson Jairus Mwaseba, mkuu wa sita wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua uongozi wake katika kutekeleza dira na dhima ya chuo wakati wa utumishi wake akiwa mkuu wa sita wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi.
Balozi Luteni Jenerali Abdulrahman Shimbo mstaafu, Mnadhimu Mkuu mstaafu, kwa kutambua na kuthamini uongozi wake wakati wa kuanzishwa chuo, pia msaada wake endelevu kwa kuwa tayari wakati wote kuja kutoa mihadhara kila anapoombwa. Balozi Job Daudi Masima, Katibu Mkuu mstaafu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kutambua na kuthamini msaada na mchango wake wakati wa kuanzishwa chuo. Profesa Eginald Pius Mihanjo, Mkurugenzi wa kwanza wa mafunzo mstaafu, kwa kutambua na kuthamini mchango wake akiwa mkurugenzi wa kwanza wa mafunzo kwa kuweka msingi wa programu ya taaluma, kusimamia ubora wa mafunzo yanayotolewa. Pia mchango wake endelevu katika kutoa mihadhara kwa washiriki wa kozi ndefu na kozi fupi. Mheshimiwa Rais, tumekamilisha sehemu ya kwanza ya utaratibu wa kuwatambua viongozi ambao wametoa mchango mbalimbali kwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Tunakuomba.